Sasa inaonekana kuna mkopo ulichukuliwa na kampuni hapa. Kwa tatizo la kulipa mkopo, shamba lenyewe sasa hivi limechukuliwa, lakini hata hayo maua hatulimi tena. Kwa hiyo hatuuzi, mkopo haulipwi. Nadhani ni ile mikopo ya kimagumashi ile ambayo natumaini hatutarudi huko, ambayo inaonekana anayekukopesha anataka ale na yeye, alafu anakupa wewe, alafu matokeo yake hela hairudi. Nasema hivyo tu kwa sababu ni vizuri tusirudi tena huko nyuma. Tumeua hili shamba na tumeua mashamba mengine. Sasa cha muhimu tutajitahidi tu tuhakikishe kwamba kazi inarudi kwenye mashamba, kwa sababu hailipi kuweka shamba kama hivi tu, hatupati hela ambazo tunazihitaji. Waliokopa wanafahamika, waliotoa mikopo wanafahamika. Sasa madhara inakuwa makubwa zaidi wakati hayo mambo yanaendelea huko na mashamba tumeacha kama hivi yanaharibika, na nchi bado tunahitaji fedha za kigeni, tunahitaji watu wapate kazi. Kwa hiyo nashukuru sana TAHA wamenileta, nimeangalia, tutarudi kufanya kazi. Lakini ni wito tu kwamba tunapopewa ofisi za umma, whether wewe ndio mtoaji mkopo au msimamizi, haya mambo lazima tuangalie kwa makini. Ni vigumu sana kuamini kampuni ambayo ilikuwa inafanya biashara vizuri hivi ingepewa mkopo halali na ikauchukua mkopo wote, wangeshindwa kuendeleza hili shamba. Lazima kuna mchezo ulichezwa, na huo mchezo utawahusu waliotoa huo mkopo, waliotoa hizo fedha, na inamhusu aliyepokea hizo fedha, na madhara yake ni haya. Sasa mashamba yako 16 huku Arusha. Kwa hiyo uchumi unaweza ukawa unaonekana mzunguko wa hela unapungua, lakini sehemu moja wapo ni kwa sababu ya hii. Tutarudi kama Wizara ya Kilimo kwenda kujenga hoja ili haya mashamba yafanye kazi. Sasa anayedai na anayedaiwa, nadhani huo ni utaratibu mwingine, lakini haiwezekani huo utaratibu usababishe tuwe na uharibifu kiasi hiki. Hautatusaidia kwa sababu tunahitaji mashamba haya yafanye kazi, yauze. Wako wawekezaji wengine labda wanaweza wakaja wakafanya kazi hii. Hatumtetei mtu aliyechukua mkopo wa kimagumashi hata siku moja. Nadhani ana wajibu wa kulipa, lakini sasa gharama yake sio hii. Hii gharama halipi yule aliyechukua mkopo kimagumashi. Hii gharama analipa Mtanzania. Ni wananchi wa Tanzania ambao wanakosa ajira hapa, ni Watanzania ambao wanakosa hiyo forex, Watanzania wanaokosa kodi kwa sababu ya aliyopokea mkopo wa kimagumashi na aliyetoa mkopo wa kimagumashi, alafu tunaua tena mashamba hivi. Kwa hiyo tutaenda kuyafanyia kazi tuone tunarudisha vipi mashamba. Kama ni mwekezaji mwingine atafutwe kwa njia za taratibu alipe, lakini yale mambo mengine aliyokula hela, taratibu za kuwafuatilia ziendelee. Aliyekula hela arudishe, taratibu zifanyike, lakini cha muhimu hapa kazi irudi. Kama ni kuuza maua tuendelee kuuza maua. Nawashukuru sana TAHA kwa kunileta. Sikuweza kutembelea mashamba yote 16, lakini nimeona vya kutosha kwa sababu ya safari ya kwenda Singida kwenye shughuli nyingine kesho. Lakini hii ni mfano mbele nani ambao unaonyesha kwa kweli haiwezekani gharama ya mikopo ya kimagumashi ilipwe na Watanzania kwa kukosa ajira hapa. Hamna. Sasa hivi tunalima mahindi, hata kilimo chenyewe cha mahindi kinatia shaka ulimaji wenyewe huu tukiangalia.